Ukiona maombi hayajajibiwa, sio kwamba hayajajibiwa. Ukiona yanachelewa, sio kwamba yamechelewa. Hali yako ya kiroho inaamua. Mungu anasubiri utubu. Kama uko mahali hapo hujaokoka unanisikiliza, uwe na uhakika. Labda kama unamwomba Mungu mwingine, kama unamwomba huyu Mungu tunayemwamini, hakikisha hali yako ya kiroho ni ya toba.
Amefanya, ni Yesu amefanya. Hey, hey. Nimemuona amefanya huyo. Nimemuona amejibu. Nimemuona amefanya Yesu huyo. Nimemuona amejibu kwangu jamani. Ameyafuta machozi yangu. Huyu baba, baba. Nimemuona amejibu. Mimi amenijibu. Ameyafuta machozi yangu Baba. Amesikia kilio changu nilipomwita. Yeye ni Mungu mwaminifu. Ukimwita yeye anajibu. Haijalishi ni miaka mingapi umeomba, wewe ni mwaminifu. Daudi Zaburi anasema ni mwaminifu. Nabii Yeremia amesema yeye ni mwaminifu. Nabii Isaya amesema huyu ni Yesu amefanya. Anawajibu wajane, anawalea yatima.
Kaka, unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Edward John.
Nani?
Edward John.
Edward John.
Na.
Unasali wapi?
Chemkeni Anglikana.
Chemkeni. Ulikuja hapo na shida gani?
Shida ya macho.
Shida ya macho ilikuwa inafanyaje?
Hayaoni vizuri.
Hayaoni vizuri. Na sasa
Kavuguvugu kapo, lakini kwa umbali.
Kwa umbali, unaona kwa umbali, sio kama ulivyokuja.
Ndio.
Nini kimetokea? Baada ya maombi, nini umesikia na nini kimetokea?
Nilidondoka, nijisikia kama nadondoka, afu nikaona giza nene.
Uliona giza ukadondoka? Na mara ya pili nini kilitokea ukadondoka?
Kwa mara ya pili yani niliona kama vile kichefuchefu nataka kutapika, nikatoka nikadondoka.
Okay. Mungu anakuponya hayo macho leo, utaona vizuri kabisa baada ya hapa. Haleluya. Mshangilieni Bwana Yesu kwa makofi.